Bwana, watatu kunyongwa mauaji ya Milembe. Bunge la sema serikali ichukue hatua shamba la Efata. Ndio hilo tunazungumza
Hilo sasa ndo shamba ya mwekezaji hiyo. Tafuta story yake nzito MJ, nzito.
Hatari.
Nzito, masikio yangu yalipata kuumia, yaliwasha, hali ndivyo ilivyo.
Yaliwasha.
Kaitafute taarifa pia ya mwenyekiti yule, sijui ni mwenyekiti wa masuala ya ardhi na nini, alitumia si chini ya lisali moja, ni kama waziri mwenye dhamana ya fedha anavyopeleka hotuba. Ilikuwa ni shamba shamba shamba, mpaka picha zilikuwa zina display kwenye skrini za bungeni mle.
Efata. Efata.
Anamwambia huyo unayemuona alipigwa risasi. MJ, tafuta taarifa ipo hiyo MJ, rudia bunge la jana. Nenda kwenye YouTube channel ya CFM karudie, zime display picha waheshimiwa, inayoonekana hiyo picha yupo alipatiwa matibabu na sasa hivi kabaki na ulemavu.
Mwananchi. Hicho kipande mimi kilinipita.
Mheshimiwa, hiyo picha inayo display waheshimiwa
Ngoja. Wenye mamlaka walichukua hatua gani?
bungeni ile. Ndio sielewi sasa, katika mjadala ulikuwa mzito, maana bunge lilienda mpaka saa 8 saa 9 hivi. Nakumbuka mimi nilikuwa nafuatilia live.
Ili shamba la Efata ni hii Efata ni nini?
Mjadala ulikuwa mzito. Efata hiyo si ni taasisi ile ya nani yenye masuala ya kiimani.
Watu walipigwaje humo ndani kwenye hilo shamba la Efata?
Ndio kaelewe sasa.
Wana nguvu kiasi gani?
Na kuna maeneo wamekuwa akikatazwa yakishanunuliwa, mwekezaji hajaweka uzio, hajafanya nini, wale wananchi wakienda kuchunga basi mifugo yao na wao wenyewe pia wamekuwa wako kwenye hali ya hatari.
Sasa ngoja nikwambie kitu mwananchi. Kuna kitu lazima nafikiri kama ni sheria zetu basi tujaribu kuzibadili kama ziko hivyo. Wakati mwingine unakuta wananchi mna malalamiko ya eneo fulani, ama pengine kuna kubomolewa makazi na nini.
Ndio.
Wananchi wanapokwenda kutoa taarifa, yule mwekezaji anapokwenda kule, yeye akija anakuja na askari.
Ndio, na askari MJ
Anakuja na askari. Ninyi mnatakiwa kuondoka hapa, hamna haki.
kafuatilia taarifa hiyo, nakwambia anayo selo yake, anao askari wake.
Yaani ifikie wakati lazima watu wasikilizwe wote.
Kwenye ripoti ya yule mwenyekiti ana selo yake, ana kikosi chake.
Anaselo? Mwananchi. Mwananchi mimi nitoe kwenye hilo.
Mzee mwenzangu, kaifuatilia ripoti hiyo.
Mtu taasisi ama mtu binafsi ana selo yake.
Ana selo yake ambapo wananchi ndo wanatumika kuteswa.
Kwa sheria za nchi ipi? Kwa sheria za nchi ipi?
Sasa ndo utaelewa mwekezaji huyo.
Bwana.
Hao ambao tunapiga kelele kila siku tunatengeneza mazingira bora ya uwezeshaji, uwekezaji nini, hao ndio ambao tukiwapa maeneo hali jinsi ilivyo. Hapa Dodoma mimi nishawahi kupata simu siku moja hapa.
Toka hapa nikanywe maji kwanza.
Kuna mtu aliyenunua eneo kwenye masuala ya kuwekeza huko, kanywa maji baridi.
Maji baridi kabisa.
Kapata eneo kule, MJ kauziwa na wananchi wenye kijiji pale.
Shapata tabu.
Kitendo cha wewe mifugo wako ukienda, ilikuwa ni mifugo inazuiliwa na wewe unatandikwa kisawasawa.
Mwekezaji.
Dodoma hiyo, wilaya ya Chamwino hapo, kijiji gani kile tulienda kipindi kile cha nipendezeshe nisome, Mwenda.
Mwenda.
Watu wana madhira. MJ.
Mwekezaji huyo.
Wanafanya mchezo nini?
Bwana raia mwema haraka hapa, muungane kitendo, Makonda Lema kimenuka. Lema asema safari hii hatakimbia nchi kama enzi za rais. Ukurasa wa pili. Bandari ya mbeba Rais Samia. Ukurasa wa tatu, madaktari wauguzi wapigwa mkasi. Madaktari wauguzi wapigwa mkasi.
Wapigwa mkasi. Itakuwa Uganda hiyo.
Itakuwa Uganda
Yoweri Kaguta Museveni alisema hawatakuwa wanalipa wala kuweza kuwafadhili madaktari na manesi ambao wapo kwenye mafunzo. Na hata wakimaliza wakienda kwenye kufanya ajira wafanye kuwatumikia.
Bwana CCM ndio sawa sawa. Hawatakuwa na fedha za mafunzo ndio nimekumbuka hiyo.
Na fedha za ndio ya Uganda hiyo nadhani ndio mkasi unaozungumziwa huo.
CCM kuna kazi nzito, sheria mbili za uchaguzi za watisha wabunge CCM, vichwa vinauma.
No. Ndonga inauma.
Labda mwamuzi atupoze na habari za michezo kwa sababu mpaka sasa hivi
Za michezo. Tumekula ngumu ngumu tu. Tumekula ngumu ngumu leo. Ibisha.